Niseme tu kwanza kwa sasa mkuu wa wilaya ya Ilala ameshateua tume ya kuchunguza chanzo halisi cha janga hili la moto katika eneo hili la soko la Karume. Kwa hiyo uhalisia tutaupata baada ya ile tume kuhakikisha kwamba imechunguza vya kutosha na kupata majibu sahihi ambayo yatatuongoza. Lakini vyanzo vinatueleza umeme ulikatika mida ya saa 9 za usiku na ukarudi saa 11 na vidakika vyake, lakini ndipo moto ulipoonekana katika eneo hili, katika banda ambalo lilikuwepo hapo katikati hapo. Kwa hiyo walisikia tu mlio, mlinzi anaturipotia kwamba alisikia mlio, baada ya kuchunguza kuangalia akaona ni moto unawaka. Kwa hiyo ndo akafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa zimamoto, na wazimamoto kwa kweli wamejitahidi kuwahi, na ndipo unaona kwamba mabanda haya, ina maana bila zimamoto ingeteketea yote. Yapo zaidi ya 98, yameteketea karibu 36 hivi.
Na yameteketea mangapi? Okay, na msimamo unasemaje wa serikali? Nyinyi mnatakiwa kufanya nini sasa hivi kwa wakati huu ambao janga limetokea?
Kwa wakati huu kwanza tumeambiwa tuwe na subira kwa muda wa siku 5 ili zoezi liweze kufanyika la uchunguzi, na tutapata ushauri, na bahati nzuri katika kamati na sisi tumo.
Okay,
Kwa hiyo naamini kwamba tutatoka na kitu ambacho ni sahihi.
Shughuli zenu za kawaida zinaendaje kuanzia sasa mpaka siku 5?
Kwa kweli janga linapotokea inatakiwa kuwe na uvumilivu ambao ni wa kibinadamu. Popote panapotokea janga kuna stahili uvumilivu, subira, ili tatizo liweze kuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo tunachoambizana na wanachama wetu na wafanyabiashara ni kwamba tuweze kuwa na uvumilivu wakati tunaliendea swala hili kulitafutia ufumbuzi, ili tuweze kurudi kwenye biashara zetu na kutafuta mkate wa kila siku.
Okay, na kama unaweza kutusaidia, hili ni eneo la biashara la watu gani? Watu gani wanahusika hapa na bidhaa gani zinahusika hapa? Na je, katika swala hili janga la moto lilivyotokea, kuna vitu ambavyo mmeweza kuviokoa ama nini kinaendelea na vitu gani mmeweza kuvipata?
Kwa kweli eneo hili ni la wajasiriamali, watu wenye ulemavu ndio wapo. Kwa hiyo tuseme kwa sababu sisi ndo wajasiriamali, lakini asilimia kubwa kwa sababu ni walemavu, tunashirikiana na watu wasio na ulemavu ili kupata support ya kuendesha hizi biashara. Kwa hiyo sote tumeumia, haijalishi kwa sababu ni eneo la walemavu, sisi ni part and parcel ya watu wasio na ulemavu. Kwa hiyo tuseme tumeathiriwa wote kama jamii, na tunawaomba tuwe na subira kwa pamoja ili kuhakikisha swala hili tunalifikia kwenye mwelekeo sahihi wa kuendelea na biashara.
Je, kuna vitu ambavyo mmeweza kuviokoa?
Hakuna kitu kilichookolewa katika mabanda hayo unayoyaona yameteketea, hakuna.
Na hakuna mtu ambaye ameweza kupata madhara ambaye alikuwepo ama nini?
Kwa kweli tushukuru Mungu kwamba amejalia hakuna aliyopata janga la kuungua na moto katika nani, kama binadamu akapata madhara ya moto. Kwa kweli tushukuru Mungu hilo ametulinda.
Okay, tumalizie kwa kusema nini rai yako kwa serikali, nini rai yako kwa wanajamii na nini rai yako kwa wale wote ambao wanahusika na hili swala?
Mimi rai yangu kwanza ni kwetu sisi tuwe na tahadhari, sisi wafanyabiashara, wakati tunaweka nani miundombinu ya umeme, tuhakikishe tunawaita wataalamu sahihi ambao watatuhakikishia kwamba kwenye eneo lako la biashara au nyumbani kwako kuwe na uhakika kwamba nyaya zilizowekwa zinastahili nguvu ya vitu unavyovitumia ili kuepuka majanga yasiyo ya lazima. Na tunaiomba pia serikali na TANESCO kuwa wakali kwa wale ambao watakuwa wanazembea kuhakikisha kwamba anapoingiza umeme wiring ni sahihi. Na tunaomba kwamba mtu wa kwanza wa wiring akifanya Afisa mwingine ambaye ni mtaalamu apatikane wa kuidhinisha moto kuingia, kuliko watu anayefanya wiring ni huyo huyo, yeye akienda kuomba pengine umeme unaingia, na mazingira yale ya umeme ni salama kweli kuwekwa, wawe na uhakika huo. Kwa hiyo mimi hiyo rai yangu kwa serikali, lakini na sisi wenyewe tujithamini na mali zetu tuzithamini ili tuweze kuokoa, kwa sababu ukiwekewa na kishoka alafu ukawekewa umeme kwa sababu unawahi, madhara yake ndo haya, unapoteza milioni zako 2, 3, 10 kwa ajili ya uzembe ambao tunaendelea nao. Tuache mazoea ya vishoka, tuingie kwenye uhalisia wa maisha sahihi.
Okay, tukumbushe tunaongea na nani?
Unaongea na naibu katibu wa wafanyabiashara watu wenye ulemavu Mohamed Sona.
Asante sana, asante kwa ushirikiano.
Asante. Haya, shukrani.
Bana, ikiwa leo ni siku ya tarehe 8 ya Ijumaa ya leo, kama ambavyo unaona muda huu mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku ya tarehe 8, siku ya Ijumaa, kumetokea na ajali ya moto hapa kwenye soko la Karume. Kama ambavyo unakumbuka ni miezi kadhaa tu tangu moto ulipowaka kwenye soko la Karume, lakini leo hii alfajiri ya leo kwenye mishale ya saa 11 moto huu uliweza kuwaka hapa kwenye soko la Karume, na huu ni upande wa pili ambapo kulikuwa kunafanyika haswa biashara za mabegi na biashara nyingine nyingine, kama ambavyo unaona muda huu mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ilikuwa inaonyesha watu wakiwa wana toa baadhi ya vitu, na kama ambavyo unaona vibanda tayari vimekwisha kuungua, lakini pia biashara zimesha kuungua, na tumeona baadhi ya wafanyabiashara wakiwa wameweza kukomboa baadhi ya mabegi yao ambayo hayakuungua, na kama ambavyo unaona muda huu watu wakiwa wanajaribu kuondoa ondoa vitu ambavyo tayari vimekwisha kuungua, wengine wakitoa mabati kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji. Mpaka sasa hivi hatujapata kujua chanzo cha moto, lakini tutaongea na watu ambao wako hapa kufahamu nini haswa chanzo cha moto, nini kilipelekea mpaka moto huu ukawaka. Mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unatazama watu wanajaribu kuondoa vitu na kila kitu kama ambavyo unaona kimekwisha kuungua muda huu hapa. Watu wanajaribu kutoa baadhi ya vitu, nadhani hakuna kilichotoka kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. Lakini pia kama ambavyo unaona TANESCO wapo kwa ajili ya kuweka usalama, kuangalia umeme wapi kuna tatizo la umeme labda, lakini pia kuangalia usalama wa baadhi ya watu kwenye masuala ya umeme. Bana, hii inakuwa ni mara ya pili kama ambavyo nakumbuka miezi kadhaa nyuma ilitokea pale Ilala, ulikuwa ni upande wa pili hapa hapa Ilala, lakini pia hapa ukiwa ni upande wa pili ambako hasa kulikuwa kunafanyika biashara ya mabegi kama ambavyo naona vitu vimekwisha kuungua, vimeteketea.